Washukiwa hao sita wa ujambazi walifikishwa katika kituo cha polisi cha Athi River baada ya kufumaniwa na maafisa wa polisi wakiwa wanaiba vifaa hivi vya ujenzi katika kituo cha Athi River cha ujenzi wa reli ya kisasa.
Some people tried to cause robbery with violence, whereby they killed one watchman who is attached to Kenya Power premises. Then they made entry to the site of SGR, whereby they tried to do away with the property within that site.
OCPD wa kituo cha Athi River anasema kuwa walipokea taarifa hiyo kutoka kwa raia eneo hilo.
We recovered what they had stolen, that is some few items that they had started packing in the lorry. We've got the lorry with us in the police station. We've got 6 suspects with us at the moment, and they will appear in court tomorrow.
Na katika kaunti hii ya Tharaka Nithi, eneo la Ngongu, wakulima wa kahawa, majani chai na ndizi wanakadiria hasara kubwa baada ya shamba hili lenye zaidi ya ekari 100 kuteketea moto. Moto huo unasemekana ulizuka mwendo wa saa 10 asubuhi, huku ikikisiwa kuwa ulisababishwa na wateketezaji wa nyumba kwa makusudi. Aidha, familia moja iliachwa bila makazi kutokana na moto huo.
Hii majani chai ndiyo mahali tunatoa pesa ya kusomeza, pesa ya kulisha watoto na kila kitu. So tungeomba sisi tusaidiwe na serikali sababu ya hiyo hasara